Asante sana, naomba tusimame kwa ajili ya kwenda kumsifu Mungu. Tutaabudu na baadaye Madoshi utakuja uombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu anapoenda kuleta neno. Karibu praise and worship.
Simama tu kwa miguu yako. Haleluya.
Amen.
Sijakuona ukijiachia mbele za Bwana. Ni wakati wa Yesu kuketi kwenye kiti cha enzi na wewe kumsifu na kumuinua. Mpe Bwana makofi mengi. Tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana. Kanisa tena pamoja tena. Sikusikia kanisa tena juu. Zunguka kidogo. Tukizunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba. Imba tena, tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Sisi sote pamoja tutaimba hosana. Hey, tukizunguka zunguka kwenye. Subiri kidogo. Kuna watu wagumu, akishaamua kwamba hata sifu hatazunguka na hatazunguka kweli. Yaani kaganda, unazunguka kweli? Huku unaimba unazunguka, lakini huku mwili unatakiwa unaogandisha. Iko hivi, tukizunguka zunguka kwenye origwa nkoi. Makofi mengi kwa Yesu.
Nalikwa. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tutaimba hosana.
Taimba.
Tutaimba hosana sote. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana. Kanisa tena, tena tutaimba. Haleluya, tutaimba hosana. Tukizunguka, tukizunguka kwenye kiti cha enzi tuta. One more time. Tutaimba hosana. Tukifika kwa Baba tutaimba hosana. Hey, tukizunguka. Ah, music, music. 1, 2, piga makofi. Makofi kwa Yesu. Weka vigelegele.
Mengi kwa Bwana. Asante sana. Nenda sasa mbele za Bwana kuutafuta uso wa Bwana. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki wangu wakujue. Baba, funua neema yako, mataifa yote yako. Praise, mwambie Bwana, funua, funua unison yako, familia yangu ikujue. Mwambie Bwana, funua neema yako. Haleluya. Neema yako, marafiki zangu, marafiki zangu wakujue. Funua neema yako. Yeah. Mataifa yote yakujue Bwana, mataifa yote yakujue. Imba tena, funua neema yako, familia yangu ikujue Bwana, familia yangu ikujue. Baba, funua neema yako, marafiki zangu wakujue Bwana. La serebosa, imba, funua neema yako, mataifa yote, neema yako, neema yako, familia yangu natamani kukutana na wewe. Imba neema yako, neema yako mali hapa, ndoa yangu, watoto wangu, tuione neema yako. Oh, wewe onekane mahali hapa Bwana, ushuke na kupanda katika ibada ya leo. Neema yako itawale mahali hapa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, funua neema yako, funua neema yako. Mwambie Bwana, funua neema yako. Sema pamoja, go! Funua neema ya familia yangu, mwambie Bwana, familia yangu ikujue. Funua neema yako siku ya leo, marafiki zangu wakujue Bwana. Yeah. Baba, funua neema yako, mataifa yote wakujue Bwana, wote tena, funua neema yako, familia yangu Baba, familia yangu Baba, fungua neema yako, neema yako, marafiki zangu Baba, yeah. Funua neema yako, neema yako, mataifa yote, mataifa yote kwa mbele zako. Hebu atamani uachilie neema yako katika kanisa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ni wakati ambao Bwana unapendezwa nao kusema na kanisa lako asubuhi ya leo. Mtumishi wako yuko mahali hapa amesimama, hali umemwandaa na umemtayarisha. Baba, achilia neema hiyo, karama hiyo, kipawa hicho kilichomo ndani yake, hekima ambayo umeipanda ndani yake. Mungu, idhihirishe sasa kwa matendo yako, maana tuko tayari kukusikiliza wewe Mungu wa ajabu, na tuko tayari kuponywa na wewe Mungu, kwa sababu sisi ni wahitaji kwako. Nenda ukamtumie, tuko tayari. Fungua kinywa chake, Sema hekima zako kupitia kinywa chake. Baba, tunahitaji kuponywa magonjwa yetu, mioyo yetu, tabia zetu na akili zetu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Familia yangu ikujue. Funua.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Watakatifu, tumesoma katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 na mstari wa 4. Jumapili iliyoisha nilizungumzia swala la mtoto pamoja na wazazi. Wiki tatu mfululizo kuanzia wiki ya leo ya tarehe 1 na wiki ya tarehe 8 na wiki ya tarehe 15 nitazungumzia kitu kinachosema afya ya ndoa isiyompa Mungu nafasi. Yaani vitu ambavyo tunapoviishi kwenye familia tunazuia nafasi ya Mungu kwenye familia. Bwana asifiwe. Nimeandaa notice kama hii na nimeiweka kwenye mazingira ambayo mtu yeyote anaweza akasoma akaelewa. Inapatikana ofisini kwangu, ukihitaji unaniona kama unavyoiona. Lakini kwenye hizi wiki tatu nitazungumza mambo manane. Bwana asifiwe sana. Nitazungumza mambo manane. Front yako ni ndogo sana, kama unaweza kuibadilisha ukaiongeza watu wanaweza wakaona. Nitazungumza mambo manane na nitayagawanya. Leo nitazungumza mawili, mengine nitayazungumza Jumapili ijayo na mengine nitayamalizia Jumapili ya tarehe 15. Kwenye mambo haya manane nitakayoyazungumza, nitazungumzia jambo la kwanza linalohusiana na swala la usaliti, nitazungumzia swala la zinaa, nitazungumzia ukahaba na umalaya, nitazungumzia uasherati, wivu, talaka, dhamiri na uvumilivu. Kila kipengele utanielewa kwa mazingira yake na kwa nafasi yake. Usimtazame mtu mwingine, tafuta position yako inayokuhusu na ufanye maamuzi ambayo Mungu anaweza kutengeneza baraka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika Biblia Waebrania inasema kwamba, ambalo nimeliweka kama neno la msingi, Biblia inasema kwamba katika hiyo Waebrania 13 mstari wa 4 inazungumza na kusema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Watakatifu, hakuna taasisi iliyoaminiwa na Mungu duniani kuendeleza huduma ya uumbaji wa wanadamu isipokuwa taasisi ya ndoa. Hiyo ndio Mungu ameiamini. Watu wote unaowaona wazuri, wabaya, yaani wa kila aina, mtu yeyote unayemuona anazaliwa kutokana na familia. Kuna ndoa mahali, iwe ya barabarani, iwe ya njiani, iwe ya mtaani, hata kama ulibakwa, huyo mtoto atazaliwa na ataishi. Bwana asifiwe. Kwa maeneo yale ndio Mungu anatarajia, na kwenye hiyo taasisi Mungu anatarajia kupata wachungaji, anapata wainjilisti, anapata Wakristo, anapata viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa wizara, viongozi wa sehemu mbalimbali huko. Na shetani na yeye anatarajia kwenye taasisi hiyo hiyo apate vibaka, apate wachawi, apate wazinzi. Yani na yeye anatarajia kwenye taasisi hiyo hiyo, hategemei sehemu nyingine. Kwa Mungu anatarajia kupata kutoka kwenye hiyo taasisi, lakini shetani pia anatarajia kupata kutoka kwenye hiyo taasisi.
Sasa kuna mambo taasisi hii inapoyafanya, Mungu anakosa nafasi ya kuwepo kwenye hiyo familia, kwenye hiyo taasisi. Anasalenda, anaiacha, inabaki peke yake. Kwa unaweza kusafiri ukaishi ukijua una Mungu, kumbe Mungu hana na wewe, ana mambo mengine, ana shughuli zingine anazoweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nianze kipengele cha kwanza ambacho kinazungumzia habari ya usaliti. Nimekiangalia kwa upana, si kwa sehemu moja, lakini baadaye nitakuonyesha kwenye eneo dogo ambalo ni la familia. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa inawezaje kuheshimiwa? Mungu anawezaje kupata nafasi kwenye ndoa yako endapo maisha ya wanandoa wanaishi katika msingi wa usaliti? Watakatifu, usaliti ni kutoa siri ya mtu au watu au kikundi au nchi na kuipeleka kwa mtu mwingine asiyehusika. Na anayetoa, anayefanya usaliti ni lazima awe mtu wa upande wenu ambaye mlimwamini, mlimjua, mlimfahamu. Kwenye upande wa nchi, mtu anayetoa siri za nchi huitwa mhaini. Bwana asifiwe. Lakini kwenye mazingira mengine ya taasisi, mtu binafsi, kikundi, kwenye ndoa, mtu huyu anapofanya vitu, kubeba siri na vitu vilivyomo vya kwenu na kuvipeleka sehemu nyingine, huyu mtu anaitwa msaliti. Lakini kwenye upande wa nchi, unapochukua siri za nchi na kuzipeleka kwa mtu mwingine, kwa adui asiyekuwa sehemu ya nchi, wewe unaitwa mhaini. Na ukiingia kwenye sheria utagundua kosa la uhaini adhabu yake ikoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mara nyingi mtu anayefanya usaliti ni mtu unayemwamini, ni mtu unayempenda, ni mtu aliye karibu na wewe. Hawezi kuwa mbali na wewe, lazima awe karibu na nani? Na wewe. Mtu ambaye anaweza kujua habari zako, umemwamini na unamweleza karibu kila kitu, anakufahamu. Sio kwamba hakujui, anakufahamu vizuri kwa namna ambavyo inawezekana. Kuna aina za usaliti. Aina ya kwanza ya usaliti ni usaliti wa mtu dhidi ya mtu. Lakini aina ya pili ya usaliti ni usaliti juu ya mtu na kikundi. Mnaye kwenye kwaya, lakini anabeba vitu vya kwenye kwaya na kuvipeleka sehemu nyingine kwa nia nyingine ambayo baadaye inaleta madhara kwenye kikundi au kwenye timu yenu. Lakini aina nyingine ni usaliti wa mtu na nchi yake, ambayo nimesema huu unaitwa uhaini. Kuna mfano kwenye Biblia mmoja ambao nimeuchukua kati ya mifano mingi, nimechukua mfano mmoja ambao ni rahisi kuuelewa. Mfano huu niliouchukua ni mfano unaohusiana na masuala ya imani katika mambo ya kidini. Na mfano huu nimemchukua mtu mmoja anayeitwa Yuda. Bwana asifiwe. Alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu, alifanya kazi pamoja na yeye na aliaminiwa kuwa mhasibu wa fedha za timu ambayo Yesu alikuwa akifanya nayo kazi. Lakini mwisho wa safari yake ni kwamba Yuda alimsaliti nani? Yesu. Maana yake alienda kwa adui akaeleza, maana walikuwa wameshindwa ni namna gani wanaweza kumkamata Yesu. Lakini yeye kwa sababu alifahamu, alikuwa mmoja wao na alijua kila kitu, akaenda upande wa adui akamwambia ya kwamba mnanipa kiasi gani ili niwasaidie kumkamata. Wakamtajia kiasi cha fedha, akaridhika nacho. Na baada ya kuridhika nacho akawaambia, sasa twendeni, yule nitakaye mbusu huyo ndiye kamateni. Pengine ukifikiria kwenye akili, kulikuwa na aina fulani ambayo Yesu alikuwa akiifanya. Mtu mwenye hila aliyemhitaji Yesu, kuna wakati alishindwa kumtambua Yesu alifanana na wanafunzi wake. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kumtofautisha kati yake na yeye.
Lakini Yuda mmoja wao, na Yesu anamwambia, rafiki, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Kwa ni lazima huyu mtu awe wa karibu na wewe. Napenda niseme ukweli wa kusaliti. Mara nyingi ukweli wa mtu akikusaliti unauma. Ninaamini miongoni mwenu hapa mmewahi kusalitiwa kwa namna moja au nyingine, hata kama sio kwenye ndoa, lakini kwenye mambo fulani ambayo mliwahi kuyafanya, lakini uliyefanya naye akakugeuka. Ukweli wa kusaliti unauma, na hasa unapogundua ya kwamba anayekusaliti ni mtu wa karibu na wewe, umemsaidia kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, umetumia muda na mali zako kuwekeza kwake mpaka kumfikisha mahali fulani, halafu baadaye mtu huyo ndiye anayekuzunguka, unafukuzwa kazi. Mtu huyo ndiye anayekuzunguka anaharibu kampuni yako. Mtu huyo ndiye anayekuzunguka anaharibu watoto wako. Mtu huyo ndiye anayekuzunguka anaharibu ndoa yako. Mtu uliyewekeza vitu vingi kwake, inauma. Na hakuna maumivu yanayochukua muda mrefu kupona kwenye mioyo ya watu kama kusalitiwa na mtu wa karibu na wewe. Wengi huwa wanasema sitasamehe, na kuna watu wamefunga miradi, mipango, maono kutokana na dhambi hii. Wameumizwa, wakawa kwenye mazingira ambayo hawako tayari kusamehe. Inauma, inaumisha. Watu wana majeraha na maumivu makali kutokana na watu waliowaumiza kwa kuwasaliti. Wewe umekuwa mwaminifu kwenye ndoa yako, umetunza maisha yako, umekutana na vitu vingi vya kila namna, lakini unajitahidi kuwa mwaminifu kwa ajili ya mwenza wako, lakini mwenza wako hafanyi hivyo. Mwenza wako hafanyi hivyo. Lakini cha ajabu, unakuja kufikiri, unachunguza, unaangalia, unakwenda kumkuta mtu wa karibu sana, anacheka na wewe, anakununulia kahawa, anakununulia nini, anakununulia soda, anakununulia pombe, anakufanyia kila namna. Wakati mwingine kama mna pesa, wakati mwingine anakuazima gari, wakati mwingine anakukopesha pesa, lakini kumbe anakusaliti. Na ndio maana mara nyingi kuna watu huwa wanafanya maamuzi, anaweza kumshuti. Hata juzi kuna binadamu ameua mke wake. Siku moja niliandika ujumbe kwenye Facebook, usimhukumu mapema mtu anayejinyonga au anapoua. Vaa kiatu chake kwanza kabla ya kumhukumu. Huwa tunawahi kusema mjinga sana, mapenzi tu yanakuua. Haijakutokea kwenye kiwango kinachokufaa. Kwa nini muachane tu? Kwa mazingira no, kuna watu wanawekeza maisha yao kwa watu kiwango ambacho hawezi kutoka, na ili atoke asiyaone maisha yako na maisha yako asiyaone. Inauma, sio kitu kidogo. Kwa tuna familia ambazo haziwezi kustawi kwa sababu zimeumizana. Na bahati mbaya kanisani hatuna watu walio na uwezo wa kutibu majeraha haya. Tuna watu wa kuombea, tuna watu wa kutia moyo kwa mazingira ya haraka, lakini hatuna watu ambao wana uwezo wa kukaa kufuatilia na kuvifanya hivi vitu. Nimefanya research ya hii kitu. Naweza kukuambia hivi, kwenye watu 10 ukiwakusanya ukawahesabu, ambaye hajasalitiwa unaweza ukapata 0.5. Wanaoonekana wazi ni wale ambao mioyo yao haiwezi kukaa na maumivu. Hao ndio tunawaona wazi kwa haraka, wanareact mapema. Lakini kuna watu wana uwezo wa kuishi na maumivu ndani, akayameza, akacheka, akakupikia chakula, akakufuria nguo, akakununulia kila kitu, akakusomeshea watoto shule na kila kitu akafanya, lakini moyo ukiwa umeungua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisomee Marko sura ile ya 13. Marko sura ya 13 mstari wa 11 hadi wa 12. Tafadhali.
Marko 13 mstari wa 11 na 12. Neno la Mungu linasema, na watakapowachukua ninyi
Yes. Inasemaje? Na watakapowachukua ninyi,
na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayosema,
usitafakari kwanza.
lakini lolote mtakalopewa
Lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana
saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao,
sio ninyi mtakao kuwa mnasema.
bali ni Roho Mtakatifu.
Yes.
12.
Ndio.
Na ndugu atamsaliti ndugu yake ili auawe, na baba atamsaliti mtoto, na watoto watamshambulia wazazi wao na kuwafisha.
Ndio. Naomba asante sana, asante sana.
Amina.
Sikiliza, nikueleze habari ya usaliti inavyoumiza familia. Mwaka juzi watoto waliua mama yao hapo Nyarukawe pale kwa sababu ya mashamba. Wakakubaliana, wakaanza kupiga mwana, wanapiga mwana wenyewe huku wanamkatakata mapanga mama yao. Mwana unazingira kuangalia wanaofanya nani hapo ni akina nani. Baadaye mwana unakuja unawakuta watoto wanapiga kelele, mama anakata roho, amekatakatwa mapanga. Nzengo inasema hatujaona mtu ametoka hapa. Mpaka leo wako wanatafuta shamba. Mtoto uliyemzaa umembeba miezi 9 tumboni, mimba yenye shida, miguu ilivimba, pressure ilikuwa inashuka inapanda, lakini leo anakugeuka, anakata maisha yako kwa kiwango kisicho cha kawaida. Umemlea mtu nyumbani, mtoto wa dada yako, mtoto wa kaka yako, umeishi naye kwenye mazingira magumu, umemsomesha kwa viwango vya ajabu. Dakika za mwishoni anakulipa kumpiga mimba mwanao. Hayo ndio yanakuwa malipo yako. Inauma sana. Naomba nizungumze na wewe unayependa kufanya usaliti. Unakaa na mtu mezani mnaongea, huku unatembea na mke wake, unamlaghai, unamdanganya. Na wakati mwingine mko mezani mmekaa, unachati na simu na huyu anachati na simu, unahisi unachati vitu vingine. Mtu unayekaa naye karibu anachati simu, anachati na mke wako, na wewe uko hapo mnaongelea mambo yenu. Utampata wapi Mungu kwenye hiyo familia? Watakatifu, ni lini Mungu atakaa kwenye familia zenu, familia zenye usaliti? Mtu amevaa kuanzia kucha, gauni, kitenge, sindilia, nguo zote alizovaa heleni, mpaka ameweka makeup, yote amehudumiwa na mchepuko. Mungu unaishi wapi? Tumepewa neema ya Mungu kuiharibu. Afya hii ya ndoa, Mungu hawezi kuishi kwenye familia hiyo. Tuache tuimbe kanisani, acheni tuimbe, tuache tuimbe, tuimbeni tu, siwazuii tuimbe, lakini Mungu hawezi kuhusika kwenye mazingira haya, hawezi. Anazungumza kwenye neno la Mungu. Wewe ambaye umekuwa mwaminifu, muhanga wa kusalitiwa, Biblia inasema usiwe mwepesi wa kuzungumza. Maana yake ili ufaulu kuingia kwenye hii hatua, unahitaji neema ya Mungu kwenye maisha yako, akuwezeshe kukaa kimya, akuwezeshe kufanya maamuzi. Kuna watu wameacha kusali hapa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mchepuko wa mume au kuna mchepuko wa mtu. Kwa hiyo anampa shida, anaona bora ili nisiendelee kuwa na amani nisisali kwenye hili kanisa, acha niende sehemu nyingine walau. Maana kuonana naye tunapisana mlangoni, tunasalimiana, hapana, najisikia vibaya, inauma. Tufike mahali tuwapeleke mbinguni, na kama hamtaki mbaki kwa shetani, maana ana maeneo yake. Kama hakuna sababu ya ninyi kuwapeleka mbinguni, Kristo alikufa msalabani kwa sababu gani? Tunahubiri injili ya nini? Tunachanga mahela Watu wanasafiri mpaka wanaenda wapi huko kwenda kuwahubiria watu, wanaokolewa watu wa Manyara, watu wa Arusha waliochanga pesa wanateketea kwenye dhambi. Dhambi ya usaliti na umma, na ni wachache wanaotoboa kuishi na usaliti na wokovu. Mara nyingi wokovu unaliwa, na kuhakikishia, mara nyingi wokovu unaliwa, unabaki kuwepo. Ndio maana unakuta watu wanapenda ka praise, kuna baraka zako huko nyuma, wala wanarudisha rudisha maisha, kuna wala wanarudisha maisha yote. Usishangae sana Festo, kwa nini watu hawaweki mwitikio? Hakuna kitu kinachong'ata kwenye akili kama mtu kusalitiwa. Unarudi kwenye mema ulikotoka, mpaka unaanza kuhesabu wakati mnakutana mlikuwaje. Si unanielewa? Umekutana na mke, umekutana na mwanaume hajui hata kuchomekea. Leo mmesafiri, mmefika mahali ana uwezo wa kuvaa kadeti na jeans, akatokezea, akapendeza, akaitwa handsome, hawezi kukukumbuka. Sio rahisi kama unavyofikiria. Light, Mungu angekukumbusha usingeweza kusafiri njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufikirie na uone kwa mazingira. Naeleza kwa ufupi, lakini nimeeleza kwenye hii notes kwa kirefu kwa sababu nimefanya research kwa maisha halisia, sio hadithi za kusimuliwa. Kuna watu wanaokabiliwa na usaliti. Moja ya kundi linalokabiliwa na mambo ya usaliti ni pamoja na wafanyakazi. Mtu anafanya figisu mpaka mwenzie anafukuzwa kazi. Haitoshi, kwenye ndoa eneo hili ndio linaongoza kwa kiwango kikubwa, na ndio maana leo filamu inayoweza ikauza kwa sehemu kubwa ni filamu inayohusiana na masuala ya mapenzi, swala la usaliti. Ndio eneo ambalo dhambi imekaa. Tumefika mahali mwanaume huwezi ukamruhusu mkeo kushika simu yako, mama hawezi kukuruhusu kushika simu yako. Na Biblia inasema hawa watu watakuwa mwili. Halafu unatumia lugha nzuri sana, kuna private issues. Naomba nikukumbushe, kwenye kitu kinachoitwa ndoa hakuna private issues. Na ndio maana mtu pekee unayeweza ukavua nguo zako zote, hata kama una hali mbaya ya ajabu kukutazama, ukimuondoa daktari ni mume au mke, anaweza kuangalia eneo lolote la mwili. Hiyo private issues inatoka wapi? Mtu pekee unayeweza ukajisaidia ukanya mavi anakuona kwa macho ni mume au mke, na wala sio mtu mwingine. Private issues inatoka wapi? Usaliti umekula kanisa, umelitafuna kanisa. Nimeangalia hivi vitu mpaka wachungaji wanatoleana taarifa za uongo. Mtu anaamua kupeleka taarifa, anasema mchungaji anakuja kwenye pastoreti yangu, anafanya sijui nini, anatunga taarifa za uongo, hajaweka mpango kazi wa Fikisha huduma kwa wale watu. Amefika watu hawamuelewi, na watu wasipokuelewa wanatafuta eneo linaloeleweka. Badala ya kutafuta majibu ya hawa watu, wewe unatafuta namna gani utamharibia. Usaliti. Wazazi na watoto tunasalitiana. Kuna mistari mingi sana, siwezi kuisoma yote, lakini nimeiweka. Nitajitahidi nitoe kwa mtu atakayehitaji kuwepo, walau kwa gharama za ku print tu, kwa mazingira anayowezekana kuwepo, ili unielewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninajua Jumapili tatu hizi hazitakuwa nzuri kwako, ila atakayenielewa ataishi maisha ya baraka. Wakati mwingine unatafuta manabii wa kukuombea wakati umejibroko mwenyewe. Matatizo yako nyumbani kayamalize, usione baraka zinakuja zenyewe. Maana Biblia inasema kwamba mkae kwa akili, hamwezi mkaomba mkakubaliwa kama hakuna nani, kwa mazingira yanayowezekana. Kukaa kimya haisaidii kwa mazingira yanayowezekana kwa. Naomba nikueleze kitu kidogo. Katika research, maelezo ya watu wengi wanasema kila usaliti una sababu. Ukimkuta mtu akianza kumsaliti mwenzie ana sababu. Hakosi sababu. Lazima ana sababu. Na niliongea na baadhi ya watu wengi, kila mmoja ana sababu zake na sababu zake na sababu zake na sababu zake. Unaelewa? Kila mtu ana sababu. Kila mtu ana sababu. Kuna wengine wanasaliti ndoa zao kwa sababu ya mila na desturi, kwa sababu mila inamruhusu mwanaume kutokutosheka na mwanamke mmoja, mila inamruhusu. Kwa hiyo anaiona sababu ya mila ndio inamruhusu. Sio, unanielewa? Kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Lakini wengine wanaingia kwenye usaliti wa ndoa zao kutegemea na elimu ya wanasaikolojia wanaosema mwanaume ameumbwa na Mungu sio wa mwanamke mmoja, yeye ana tamaa za kuhitaji wanawake wengi. Kwa wanasaikolojia wanajenga mawazo na akili za watu, wanajiaminisha ya kwamba sisi wanaume ni watu wa tamaa, hatuwezi kuishi na mwanamke mmoja, bali tunahitaji tuwe na wapili na watatu na wanne na watano. La sivyo Mungu angeumba akamweka Eva, kamwekapo Joyce, kamwekapo na nani nani, angempa hata sita, kwa sababu mtu aliyeishi na ubwiru miaka mingi ni Adamu. Wanasaikolojia unajua mwanaume ameumbwa, nisikatai. Tamaa inayoelezwa kwenye Biblia haijaelezwa kwa mwanaume, imeelezwa kwa mwanamke, kwamba nawe tamaa yako itakuwa kwa mme wako, naye mme atakutawala. Sijaona Biblia inaeleza tamaa ya mwanaume, isipokuwa dhambi ikiingia kwenye maisha ya mtu humtawala mtu na kumwongoza inavyotaka, zikiwemo tamaa mbaya. Hatujaumbwa wanaume kuwa watu wa kutamani. Hakuna Biblia inayoeleza hivyo, haipo. Isipokuwa ukiruhusu dhambi utatumia mpaka kuku, hata bata. Dhambi inamtawala. Watu wanatengeneza midori, maumbile ya kiume, maumbile ya kike yanatengenezwa ya plastiki. Huwezi ukaniambia ni tamaa za wanaume, ni dhambi. Ukiruhusu dhambi it is okay, lakini kama haujaruhusu dhambi, Hakuna mwanadamu na binadamu aliyeumbwa kwa mazingira hayo. Unajua wanaume kwa kweli hatuwezi kabisa kwa mazingira, hasa wanapokutana na wanasaikolojia. Na ndio maana mwanasaikolojia wa kwanza, wa pili, wa tatu muulize huyo mke aliye naye ni wangapi? Atakwambia watatu, wanne. Wale wengine ameachana nao vipi kama ni mwanasaikolojia? Kama saikolojia imemsaidia, mbona mke wa kwanza hana, mke wa pili hana? Kama saikolojia inamsaidia. Lakini ninaomba mimi kwangu nina majibu. Waliokombolewa na Kristo wamebadilishwa wakaridhika kuwa na mume mmoja na mke mmoja. Ninao, na nina uwezo wa kuwaleta nikawasimamisha hapa. Lakini kwenye upande wa wanasaikolojia hawana. Niletee mwanasaikolojia, niletee hapa, labda awe mwalimu anayefundisha darasani, sio anayefundisha kwenye matamasha. Niletee, atakwambia huyu mke ni watatu. Wa kwanza ilikuwaje? Wa pili ilikuwaje? Kuna sababu zinazotolewa kuwepo. Lakini wakati mwingine majukumu, ufanyakazi wa kuwa mbali na familia, kwamba unajua mume wangu anakuja mara moja, baada ya muda mwingine nakaa mbali sana na mume wangu na mke wangu, mara anafanya umbali wa kazi. Wengine wanaziona hizo ni sababu, umbali wanaiona hiyo ni kuwa ni nini? Ni sababu zinazowafanya wasalitiane kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Lakini kuna sababu nyingine ambayo leo nafikiri inafanya kazi kubwa zaidi, ni wanawake kutokutoshelezwa na wanaume. Wengi wanalalamika, unajua mimi mume wangu hanitoshelezi. Na kwa sababu hiyo sasa wanaochepuka walioko nje walishajua ajenda ya mwanamke kuchepuka hatoshelezwi, ndio maana wanatumia madawa ili wawatosheleze. Maana anajua umeacha mume kwa sababu hakutoshelezi, na anajijua kapasite ya mwanaume inajulikana. Kapasite ya mwanaume inajulikana, na wewe ni mtu usiyetosheka. Tunafanyaje? Lazima ni boost ili nikuridhishe. Kwa nini mtu hawezi kutoshelezwa? Ungelikuwa unahudhuria kwenye somo la asubuhi la Morning Glory, utaelezwa kuna aina ya uchawi aina 8. Tumeangalia aina ya 3 inayozungumzia habari ya uchawi roshi, ambao unahusika na masuala ya hormone, unahusika na masuala ya mapenzi, unahusika na mambo ya uzinaa. Ukifika kwenye hicho kipindi ukasoma ukasikiliza, utaelewa kwa nini hautoshelezwi. Umeangalia picha za ngono asubuhi, mchana mpaka jioni, tamthilia za mapenzi mchana mpaka jioni, sijui na nini mpaka jioni, hormones zinajaa masaa yote, full time. Hauna shughuli nyingine inayowezekana kufanyika kuwepo. Kwa nini usiruhusu shetani kutawala maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu mbalimbali vinavyoonekana kuwepo kwa mazingira yanayowezekana. Kuna sababu nyingi nimezieleza upande wa wanaume na upande wa wanawake. Zipo mpaka na za asili, na zenyewe nimezipata, nimeziweka, unaweza ukaziona. Lakini kwa sababu hizi zote mimi ninakuambia hivi, sio sababu za kumfanya mtu kuruhusu dhambi kwenye maisha yake. Bado ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anatutosheleza kiwango cha kuridhika na mke mmoja, mume mmoja, mkaishi mwanzo wa safari mpaka mkamaliza. Na kama tunakiri wanaume hatuwezi kuridhika na mwanamke mmoja, maana yake kazi ya Kristo msalabani ni bure. Na kama mama unaamini huwezi kutoshelezwa na huyo mume uliye naye, maana yake Kristo hajafanya kazi yoyote kwako. Na inasikitisha sana, wengine ni waombaji. Akianza kuomba unashangaa, Bwana Mungu wa mbinguni, ninakutukuza, wewe ni mfalme. Ukimsikiliza anavyobubujika, anavyoomba, wakati anaomba, anaomba masaa mawili, masaa matatu, masaa manne, masaa matano, kwenye simu ana appointment. Lakini ukimsikiliza anavyoomba, na wengine bwana tunahubiri, ukimkuta anahubiri kwenye madhabahu amekaa hivi anahubiri, unaweza ukasema jamani, huyu mchungaji siji niende naye kwetu, siji niende naye kwetu huyu.
Yaani unaweza kufikia kama mfano kama mchungaji aka sijui niende nako kaka mchungaji, fuatilia nyendo zake uzione anavyoishi, utashangaa. Tumepoteza huduma nyingi sana. Mimi nimefuatilia huduma za watu wengi sana, wameinuka mapema kabla yetu, walikuwa na huduma nzuri, lakini anafika mahali anajirevu, anapotelea. Fuatilia nyuma, shukurani za wanawake zimemwangusha. Nimekutana na kitu kimoja kwenye research. Wamama mnisamehe kwenye hili. Wanawake wengi akitendewa mema kwa kiwango kizuri kuzidi, huwa hana zawadi nyingine tofauti na mwili wake. Naomba mumpe nafasi Mungu awaonyeshe njia nyingine. Hiyo ndiyo njia Mungu anaweza kufanya jambo kwa ajili ya maisha yenu na mkafikia viwango ambavyo Mungu anahitaji kuwepo. Naomba nikupe angalizo kwenye hii habari. Watakatifu, kukaa unafanya tendo la ngono au tendo la ndoa mara kwa mara, sehemu mbalimbali na watu mbalimbali, kila unapokutana na mtu kwenye tendo la ndoa, nafsi ya huyo mtu inaishi kwako. Paulo anasema hivi, dhambi zote ni nje ya mwili wa mwanadamu isipokuwa zinaa iko kwenye mwili wa nani? Wa mwanadamu. Ukipata muda mzuri, njoo ofisini nikuonyeshe uzione sura za wanaume uliowahi kukutana nao. Ukipata muda njoo. Unajua kuna vitu wakati mwingine hamuamini. Uje nikuonyeshe uone sura za wanaume na wanawake uliowahi kulala nao. Haifutiki kama unavyowaza. Hisia zinaweza zikarudi mahali pake, lakini nafsi ya yule mtu inaishi. Na siku moja nikakufundisha hapa nikakwambia kwa nini inaishi. Muda wowote ukikutana naye, wapi? Lazima mawasiliano yarudi na technique, kila kitu kinaonekana pale. Na kuna vitu vingine zaidi. Una mambo kwenye maisha yako hata kwenye ukoo wenu hayapo. Umeyapata wapi? Angalia watu uliokwisha kukutana nao. Lazima. Ndio maana unafika mara unajiuliza kwamba sisi kwenye ukoo wetu hatuna haya magonjwa. Uliyatoa wapi? Miongoni mwa watu uliokutana nao. Biblia inathibitisha swala la tendo la ndoa, nafsi ya mtu, na ndio maana Mungu akalispecialist kulifanya kuwa la mtu mmoja, mume na mke. Angalia kwenye Biblia, ni dhambi ipi Mungu amewahi kuihukumu kwa viwango vikubwa tofauti na zinaa? Gharika ilikuwa zinaa, Sodoma ilikuwa zinaa. Angalia, lakini mwisho tunapokwenda kumaliza mwisho wa dunia tunasoma habari ya kahaba, zinaa, miaka kupungua, madosha anaongezea zinaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba nielewe vizuri kwa mazingira yanayowezekana. Kuna dalili kwa kuwa watu wanaeleza dalili zinazoonyesha kwamba unagunduaje mke wangu anachepuka. Hii sasa sileta kesi. Bwana asifiwe. Isilete kesi. Upande wa wanaume, anachelewa sana kurudi nyumbani, lakini pia kutokuwa tayari kujibu maswali anapoulizwa baada ya kuwa amechelewa kufika nyumbani, kupunguza mawasiliano kati yake yeye na mke wake, kutokuruhusu simu yake kukaguliwa na mke wake, kupoteza hisia na mvuto wa mke wake kwa wakati wa tendo la ndoa, matumizi ya nje na familia yanaongezeka, yanakuwa makubwa zaidi, kumpa zawadi mke wake ili kuficha uovu ule ambao ameufanya, safari za kwenda kulala huko hata ambapo alikuwa haendi na kulala, lazima aende akalaleko, kutokupenda kutoka out na mke wake. Na wamama hapo wanalia, tangu umeolewa hata unaposema tu out wanajiuliza kwamba linapatikana wapi hilo li out, liko Mwanza, Shinyanga au Marekani. Hajawahi kulisikia. Lakini haina maana ya kwamba mume wake hatoki out. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanaume, mnanielewa? Hivi ni vitu ambavyo nimevipata kutoka kwao. Wanavieleza na wanavisema kabisa. Upande wa wanawake, kuongezeka kwa safari za dharura ambazo zinachukua muda kurudi, Lakini pia kuongeza safari, hasa anapo kuongeza usafi. Hili nifurahisha hata mimi wakati nafanya research. Ni hivi, mama akianza kuchepuka, umaridadi wake unaongezeka. Ni lazima hakikisha amekuwa pisi kali. Kila anapotoka, manukato na kila kitu cha kila aina. Hata ungefanyaje, huwezi ukamtoa nyumbani akiwa ovyo ovyo. Anasema hapa sasa patamu, si ndio? Watakatifu, naomba nisiendelee na hivi vitu, niishie hapa. Bwana asifiwe sana. Nimevieleza, ni vitu ambavyo nimevifanyia research, nimevieleza vizuri kwenye hii notes kwa mazingira yanayowezekana. Kama unavyoziona hapo zinaendelea kusoma, unaweza ukaendelea kuzifanya na kuziona kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Mwishoni kabisa nimemaliza kwa kutoa conclusion kwenye swala la usaliti. Nikasema hivi, kwa sisi wanandoa, na washauri kuwa mwenzi wako akikusaliti ukathibitisha, haupaswi kulipiza kisasi, bali tumia hekima kuishi naye. Pia hauruhusiwi kuachana kwa sababu hakuna dhambi isiyosameheka. Ni lazima mkae chini, umsamehe na muanze safari nyingine inayowezekana kufanyika kuwepo. Lakini pia pamoja na hivyo, inagharimu maisha kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Inagharimu maisha kwa sababu kuna madhara. Moja ya madhara yanayosababishwa na mambo haya ya usaliti ni kuishi katika dhambi muda mrefu. Maana usaliti unahitaji siri. Mwambie jirani yako siri. Unahitaji nini? Siri. Na hata unapohitaji kutubu, unalazimika kwenda kutubu ukiwa peke yako. Na hili nafikiri kuna somo niliwahi kufundisha hapa, ulikuwa nafikiri hamkunielewaga tu vizuri. Lakini nataka nikwambie hivi, dhambi inayohusisha mtu na mtu, Biblia inasema mkapatane, sio uende faragani. Hicho ndio kitu ambacho kinawasumbua kwenye Biblia. Dhambi ya mtu na mtu inaelezwa kwenye Biblia. Hata kama unatoa sadaka unaiacha pembeni, unaenda kufanya nini? Kupatana. Sisi unajua kabisa kwamba umeharibu ndoa ya familia ya mtu, unaenda chumbani. Unajua Petro alikukana mara tatu. Petro alikukana mara tatu. Moyo wa mkeo umeumia. At least uanze naye kwa kumwambia, mke wangu, naomba unisamehe, sitarudia, nimekuharibu, nimeumiza moyo wako. Hapo ndipo unapopaswa kuanzia. Ninyi mnajidanganya kwenda chumbani. Mama zangu, chumba kina mambo yanayoweza kusaidia. Issue inayohusiana na mtu. Ndio maana mtu akikukosea, malizana naye hapo. Usimpe nafasi akaondoka. Malizana naye hapo. Aende zako na wewe uende zako. Hata asipokubaliana na wewe, lakini mwambie tafadhali naomba unisamehe. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini sio hivyo. Nje ya magonjwa ya zinaa kuna mimba zisizotarajiwa. Na hii sasa nimekwenda kugundua, katibu, tunaishi na watoto wa majamaa kwenye familia wengi sana. Na wakati mwingine vitu vinavyokuwa vigumu zaidi, mkeo kwa sababu ya furaha ya maaba, kale kajamaa anakaambia kwamba hii, unajua hii mimba ni ya kwako. Kwa hiyo unazaa mtoto kanamjua, kanakuwa kana siku kanamuomba yule mtoto kamuone. Kwa mama anatengeneza ziara inayostahili kuwepo kumpeleka mtoto akaonana na nani? Na baba yake. Wa mama mtatuua. Yaani sikiliza basi. Baba anatengeneza mpango wa kuzaa mtoto kwaka alishashindwa kuzaa katoto sijui ka kike sijui ka kiume. Anaomba kwa mke wa mtu kuzaa. Halafu anasema sasa tukizaa wote huyu mtoto wewe mambo ya mtoto itakuwaje? Niachie mimi. Tunajipiga kifua wanaume, niachie mimi. Unaacha kabisa, umeacha watoto wako nyumbani, unaenda kuona mtoto ulizaka kwa furaha, unaenda ameandaa na mapocho Nini nini nini. Unashtukia mtoto ana nguo za 45,000, 50,000 na ngapi, hela una. Halafu ukiulizwa unaambiwa hizi ni zile tulizogawana kwenye vikoba, nikaamua nimnunulie mwanangu. Ninyi vikoba. Bwana asifiwe. Naomba nimalize na point ya mwisho ya zinaa kwa ufupi unielewe. Zinaa inatafsiriwa sehemu mbili tu. Zinaa inatafsiriwa hivi: unapoamua kuabudu miungu mingine, unamwacha Mungu wa kweli, hiyo inahesabiwa kuwa zinaa ya kiroho. Lakini pale unapoamua kufanya tendo la ndoa nje ya mume, nje ya mke wako, hiyo inahesabiwa zinaa. Tunaelewana vizuri? Na tutakapofika kwenye zile hatua zingine utashangaa. Kumbe Biblia ina vitu bwana. Tusome, tuyasikilize mambo ili tuishi vizuri mbele za nani? Za Mungu. Watakatifu, mafundisho ya Biblia yanatuonyesha wazi tangu mwanzo kwamba kushirikiana kimwili kwa mwanaume na mwanamke ni halali katika ndoa tu. Ushirika huu wa kimwili kati ya watu wawili wasiokuwa wanandoa unaitwa uasherati, uzinzi na zinaa. Mstari nimeweka hapo mingi tu inajieleza kwa mazingira yanayowezekana kufanyika kwa. Ukiangalia katika Agano la Kale namna ilivyoelezwa, katika Agano Jipya namna ambavyo imeelezwa, Paulo ambavyo amesisitiza kwenye swala la zinaa. Yeye amezungumza na watu mpaka akawaambia, jameni, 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 ukiwa na mkeo hata mkiamua kufunga kuomba mkubaliane kwamba bwana tunafunga leo siku ngapi? Siku tatu. Baada ya hizo siku tatu zikiisha, kabla hamjanywa uji, uji wa kwanza ni huo. Alafu bahati mbaya sisi watu hatujui kama ile ni ibada. Hatujui kama ile ni nini? Ni ibada. Tunaifanya kuwa starehe. Na ndio maana tunaichanganya. Najisikia vibaya. Hakuna kitu kinachomuudhi Mungu kama zinaa. Biblia inasema dhambi zote ziko nje ya mwanadamu isipokuwa dhambi ya zinaa. Nakutana na vitu vigumu sana. Vigumu sana. Baba mmoja anaishi na mwanae aliyemzaa wakati anasoma shule, anaishi naye pale nyumbani. Mama amemkubali yule mtoto kwa kiwango kisicho cha kawaida, halafu akamgeuza kuwa mume. Baba anajisifia, mke wangu anampenda watoto wa nje, amempenda mwanangu, utafikiri ni wa kumzaa. Kumbe alishamfanya kuwa mume, mtoto wa mume wake. Maajabu ambayo yamekwenda kutendeka sasa hivi, akaamua kumzawadia mtoto wa mume wake kwamba nimekufurahia mno, sijawahi kukutana na mwanaume kama wewe. Laiti ningejua, nisingemjua baba yako, ningekujua wewe. Ninakuzawadia. Akazawadiwa mimba. Naomba nielewe. Akamzawadia mimba na kisha akamwambia mume, akajenga mtoto, baba akajenga, mama yule amejenga nyumba mahali sitaki kupataja, maana unaweza ukamuelewa. Amemaliza kujenga nyumba, mama akamtangazia baba. Siku hiyo ametoka kwenye shughuli zake, amechoka, amekuja pale. Baadaye akamwambia, wameshasafirisha mizigo kila kitu. Baadaye anamwambia mama, anamwambia baba, mume wake, wakiwa wameshikana begani na mtoto, anamwambia mume wake, surprise. Iangalie dhambi ilivyo na nguvu kwenye maisha ya watu. Surprise. Baba wa watu anaambiwa surprise. Ninakufurahia sana mume wangu kunizalia kidume, na hii mimba ni ya huyu kidume, na sasa tunaondoka kwako, tunaenda kuanza maisha yetu. Mungu akubariki, tunawatakia baraka za Bwana. Baba wa watu akaishiria kwenye kochi, watu wakabeba mizigo yao wakaenda kuishi. Yuko nyumbani na stroke, Hata hawezi kuongea vizuri, lakini wana relax, wanaendelea na maisha yao. Surprise. Mungu anaumia sana na zinaa. Watakatifu, kuna maeneo, kuna madanguro, kuna maeneo ya disco vumbi, kuna maeneo ya kila namna. Kwa nini tunaleta zinaa kanisani? Ninyi watu, ninyi watu, kwa nini tunaleta zinaa kanisani? Kwa nini tunamkosesha amani Mungu kwenye nyumba yake takatifu iliyowekwa wakifu? Watu wanafanya zinaa kanisani, wanaandikiana meseji, wanakubaliana, wamefanya kila namna na wanashiriki meza ya Bwana kwenye madhabahu yake. Zinaa. Mungu amekupa wema, amekupa afya, amekupa uzuri, amekupa kila aina ya namna ulivyopaswa kuwa. Amekupa nyumba, amekupa gari, amekupa watoto, hajakunyima kitu. Kwa nini unamlipa zinaa? Watumishi wa Mungu tupo tunafanya kazi, na wengine tunaishangilia hii zinaa, na wengine hata tunaishiriki. Kwa nini tusimwambie Mungu atusamehe? Kwa nini tusimwambie Mungu atuokoe? Kwani asituambie Mungu tuondoe? Kristo amekufa msalabani kwa ajili gani? Kuna sababu ya kutaka kumjua Yesu ili tukae naye, tuzungumze naye. Tumetoka kulia kwenye vyumba, tumechoka kulia, tumechoka kulia, tumechoka kuumizwa, tumechoka kukimbia, tumechoka kuacha watoto kwa ajili ya zinaa. Bwana utusamehe, tuumbe upya, tutengeneze Bwana Mungu, tunahitaji neema yako. Naomba usimame, naomba usimame. Inua mikono yako juu, mwambie Mungu asante. Wewe unanijua, unanipenda, unanifahamu, unajua maisha yangu. Niko wazi mbele zako, ninahitaji neema. Mwambie Mungu yale unayoyaona moyoni mwako. Mwambie Mungu yale unayoyaona moyoni mwako. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Mwambie Mungu unayoyaona moyoni mwako. Mwambie Mungu unayoyaona. Na kama kuna watu umewaumiza miaka mingi, ni wakati wa kuachilia. Baraka zako zimepotea kwa ajili ya maumivu yaliyoganda kama dhahabu. Hebu achilia. Bwana atengeneze kitu kingine kipya kwa ajili ya maisha yako. Bwana atengeneze kitu kwenye maisha yako. Umepunguza marafiki, umepoteza watu wa karibu, umeamua kujifungia ndani, wala usitoke kwa ajili ya zinaa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana aguse maisha yako, azungumze na wewe. Wewe uliye baraka, wewe uliye Mungu wa neema, wewe uliye Mungu unayetupenda, uliyekufa msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Baba, tunahitaji utakaso. Mwezi huu tunatamani uwe wa matengenezo, ukatutengeneze Bwana, ukatugeuze, ukatubadilishe, ukatusafishe na kutusimamisha mbele za macho yako. Ninakuhitaji Mungu. Bwana usimame, Bwana utembee, Bwana ukae, Bwana uonekane, Bwana uwe pamoja nasi. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Bwana, uongezeke Yesu, Kweli Mungu, kuna watoto wameacha kusoma maana baba yao aliisaliti familia yake. Kuna mama aliwakimbia watoto wake akawaacha wakiwa wachanga, hata wamevunja ungo bila mama yao kumuona, lakini ni kwa sababu ya zinaa. Umetukirimia vizuri, umetupa afya, umetupa maisha, lakini hatuishi kama wewe unavyotaka. Zawadi ya uhai uliotupa tunaitumia vibaya. Naomba rehema yako, nipe nafasi, tujalie tuanze kufanya mchakato wa kufanya mabadiliko. Bwana Yesu, mwezi huu ni wa mabadiliko, tupatie nafasi ya kujicheki na kufanya maamuzi. Baba, ukatusaidie, uwe pamoja na sisi kwa wakati wote, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Tukae.
Mimi ni